Five star hotels. Simba kama corporate nyingine tumefanya hivyo miaka yote. Mnakumbuka tulikuwa tunachekwa, mnaacha klabu yenu mnaenda kufanya hoteli mikutano ya waandishi wa habari. Sasa wanasema sisi tumewaiga, nani alomwiga mwenzie? Si hapa mpaka bili tunayo, tunalipa kila baada ya mwaka. Wao leo wamepata vidola 100, wamepiga hesabu hapa, wamekuja wamenani sema tutripe. Yes. Kwa hiyo wakati wanapozungumza wawe na heshima. Hii ni club kubwa. Sisi tunafanya hapa press kila siku. Kwa hiyo nani kamwiga mwenzie? Mnafanya, mnaacha klabu yenu, mnafanya kazi kwenye nani press kwenye hoteli. Leo umekuja hapa hapa. Amshukuru Somali. Hivi hivyo ungekuwa unaendelea kufanya kule kule bondeni. Mwenyekiti, karibu sana mwenyekiti. Asalamu alaykum jamani, ni kwa mara nyingine niwakaribishe waandishi na asanteni kwa kutuvumilia. Leo tulikuwa na ugeni nao walikuja kufanyia hapa hapa. Kwa hiyo mtatuia radhi, sio kawaida yao, kwa hiyo wametuchelewesha, wametuvurugia ukumbi. Lakini na Serena nao sasa waangalie, maana sio kila mtu akufanyia press Serena tu. Lakini tuache waendelee kufanyia huko huko. Hujazoea mambo yao, kumbi umekuja si kitu gani, tumeona ghasia humu na nini. Yaani waandishi imekuwa staarabu, mmetuvumilia. Karibuni sana, na kabla mimi sijaongea lazima nimpe nafasi mwenyekiti wa klabu yetu, mzee wetu, kiongozi wetu Mwina Mohamed Seif Simba Kaduguda wa Yuda. Karibu uongee na hadhara hii kupitia media ya Tanzania ambayo nao kwa niaba yao Azam TV wako mubashara na Watanzania hususan wana Simba wanakusubiri kukusikiliza, na baadaye tutaendelea na utaratibu ambao tumejipangia. Asanteni na karibuni.
Asante sana Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha hapa tulipo leo. Niwashukuru na ninyi kwa kuja.
Kanikisio fedha. Endelea bwana.
Kwa hiyo karibuni sana kwenye ukumbi wa Kivukoni hapa Serena Hotel. Napenda kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wote wa Simba Sports Club na benchi lao la ufundi kwa kazi nzuri walioifanya katika mchezo wa awali wa raundi ya awali uliofanyika Jumapili iliyopita kule Jos, Nigeria. Wamewakonga nyoyo wanasimba wote kwa ujumla wetu kwa nchi nzima. Napenda kuwashukuru sana na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini vile vile wadau wote wa Simba ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kuleta ushindi ule, wanachama wetu kwa ujumla, mashabiki wetu. Na kwa taarifa fupi tu ni kwamba sisi Simba tunawaheshimu sana mashabiki, sababu Simba haiwezi kuwa brand bila mashabiki. Mashabiki wetu wanatupa moyo, wanatutia hamasa. Tunapowaita waje kwa Benjamin William Mkapa, wanakuja kwa kishindo. Sio wanakuja tu, bali wanakuja kwa kishindo. Kwa tunawaheshimu sana, tunawashukuru kwa dua zao ambazo zimewezesha timu yetu kufanya vizuri katika mchezo wa awali. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru Azam Media. Azam Media hususan Azam TV, UFM wamefanya kazi nzuri ya kuitengeneza Simba kuwa brand. Hatujawa brand kamili, lakini ndiko tunakoelekea. Mabadiliko haya pamoja na changamoto nyingi, lakini napenda kuwahakikishia wanasimba wote kwamba muda si mrefu sana mabadiliko ya kutoka kwenye uendeshaji wa mazoea Kwenda kwenye uwekezaji, kwenda kwenye uendeshaji wa kisayansi utakamilika. Changamoto lazima zitupe ari ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza. Simba ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati imethubutu kufanya mabadiliko. Mabadiliko si jambo la kitoto. Napenda waandishi wa habari mtambue hili, kwa sababu angalia Afrika Mashariki na Kati kuna nchi zaidi ya 10. Hakuna timu iliyothubutu, klabu iliyothubutu ni Simba Sports Club. Na kwa hili hatutarudi nyuma. Kwa hiyo Azam Media wanafanya kazi nzuri ya kutufanya Simba tujiimarishe, tuendelee kuwa brand. Lakini board members wa Simba Sports Club napenda niwapongeze sana kwa busara na hekima na utulivu. Kuna propaganda nyingi zinatoka upande wa pili na maeneo mengine, lakini bodi ya wakurugenzi chini ya Mohamed Dewji tumekuwa imara, tunajua nini tunachofanya, hatubabaishwi na propaganda. Kazi yetu sisi ni kutatua changamoto zilizoko mbele yetu, na mwisho wa siku mpira kamwe hauwezi kuchezwa kwa maneno. Simba tunataka kuondoka huko. Kama kuna mtu anafikiri maneno yanacheza mpira, amechelewa. Mpira unataka fulusi, mpira unataka mipango. Kwa hiyo niwape hongera sana board members wa Simba Sports Club Company Limited, lakini salamu za pekee ziende kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anajitolea kwa mapenzi makubwa. Anayoyafanya Dewji si kazi rahisi. Kila siku natoa mfano, mimi nikimwachia mke wangu Mama Sefu 10,000 nikute mboga nzuri, kwa bahati mbaya kanilisha kisamvu, napiga kelele sana kwa 10,000 tu. Sembuse mtu anatoa anampa mchezaji abaki Simba milioni 700. Si kazi rahisi kama unatoa hela yako. Ninyi wote waandishi wa habari hapa, hakuna mtoto mdogo. Wote mnaweza mkatia mimba na mkapokea mimba, mna akili zenu. Kutoa hela yako milioni 700 unampa mtu, si ndugu yako, si mtoto wa dada yako, kwa mapenzi tu acheze Simba, sio kazi rahisi. Tumemwambia fanya kile linalowezekana. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka baki Simba, na amebaki, kelele zimekwisha. Mnasikia kelele tena? Hakuna. Anafanya kazi kubwa, sisi tunaijua na tutaendelea kumthamini. Wale wanaopiga propaganda, acha waendelee kupiga propaganda. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu na wanachama waendelee kuiombea timu yetu dua. Na nataka niwaelezeni, mimi ni katika mafundi wa mpira, ni gwiji wa mpira. Timu ile nilivyoiona inaweza kuwa ni kaliba ya Nkana, Vita na zaidi. Na waomba wanachama wa Simba na mashabiki wasije wakaiandareti, kwa lugha ya Kiingereza, wasije wakabweteka wakafikiri sisi tumeshinda katika dakika 90. Tunatakiwa tupambane dakika 180 90 mara mbili, ndipo tuwe na uhakika tumevuka kwenda raundi inayofuata. Ile timu ni nzuri. Plateau United ni mabingwa wa Nigeria mara tatu mfululizo. Si kazi rahisi. Mtu yoyote anayetaka kusema yoyote anayotaka yeye aseme, lakini si timu nyepesi kama watu wanavyofikiri. Shughuli ya Enyimba mnaijua, lakini Enyimba ametulia miaka mitatu kwa Plateau. Sasa fikiria wale wanaume Enyimba walivyo mabingwa wa Afrika mara tatu. 2005 mabingwa wa Afrika Enyimba, 2006 mabingwa, 2007 mabingwa wa Afrika mara tatu mfululizo. Mara ya nne wametolewa na Ismailia kwenye fainali.
Sasa wale wametulia kwa plateau. Sasa wewe utafikiri mwenyewe uchanganue hii ni timu ya namna gani. Lakini sisi tunapambana malengo yetu na tunamwomba Mungu atujalie, na ndio maana tunasisitiza wana Simba wote, yoyote anaipenda Simba kwa dhati ya moyo wake, sio kwa maslahi, kwa dhati ya mapenzi yake ya moyoni, aombe dua. Lengo letu ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika, na tunapambana usiku na mchana tuweze kutimiza malengo yetu, ili kuonesha kweli tuna mchakato wa kwenda kuifanya Simba kuwa brand, sio maneno. Kwa hiyo hizo ni salamu zangu kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Mengine ya kuhamasisha atafanya msemaji wetu. Tunaomba wafurike. Kwa hiyo tungewezekana zile tiketi zote 30,000 ambazo CAF wameturuhusu tuingize nusu ya uwanja wawe ni wana Simba tu. Tuone mle kijani nani nyekundu. Sasa wameingilia uporoto hapa, sasa mambo kidogo yameharibika, maana ni mambo ya kawaida. Tuone mle nyekundu na nyeupe.
Haya jamani.
Huu ni ulimi tu, hakuna mtu asinejua mimi usimba wangu ulivyo. Lakini tumefika mahala ambapo tumekuja hapa tumewakuta Yanga, kwa hiyo wameturoga, ni kweli.